Kutoka Mwanza hadi kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya, mkoani Mara. Tayari nimekwisha kufika hapa kwa ajili ya kufika nyumbani kwao na mtoto Eunice Ogoti ambaye amekuwa akitenda maajabu mbalimbali ikiwemo kuombea maji ambayo yana uwezo wa kutibu. Sasa nimefika hapa kwa ajili ya kufuatilia taarifa ambazo tulizipata kuhusiana na kwamba mtoto huyo pamoja na mama yake hawako nyumbani. Naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Tayari naelekea nyumbani kwa mzee Julius Atieno Ogoti kwa ajili ya kufuatilia jambo hili na kujua uhalisia wake uko namna gani. Ambatana nami, naitwa GB Pazo. Mtazamaji, kama utakumbuka, taarifa hizi pia ziliweza kuzungumzwa katika vyombo mbalimbali vya habari na kakake na mzee Julius Ogoti pia alikuwa mmoja kati ya watu wa kwanza ambao walizungumzia jambo hili. Niko hapa nyumbani kwake. Mzee Peter, unaendeleaje?
Hujambo? Sijambo, habari za siku?
Nzuri, kwema.
Sijambo sana. Hali nzuri nzuri nzuri.
Habari za miaka mingi?
Habari za huko?
Nzuri. Wanaokutazama kwa mara ya kwanza pengine hawakukumbuki, lakini mimi nakukumbuka. Ni babake, ulisema ni babake mdogo na Eunice.
Mkubwa mkubwa.
Ni babake mkubwa na Eunice. Okay. Hizi taarifa za Eunice na mama yake kwamba hawako nyumbani mzee, zikoje?
Taarifa hizi mimi siwezi kuzisemea. Ningezisemea kama baba yake mzazi hayupo, lakini maadamu yupo anajua yote, anaweza akasema na atakayosema ndio hayo hayo.
Lakini taarifa za awali zilizoanza kusambaa kwenye vyombo vya habari, ulisikika ukihojiwa kwa njia ya simu.
Mimi
Ndio.
bado sijafanya mahojiano na mtu.
Aliyefanya mahojiano yale ni nani na waandishi wa habari?
Bado mimi sijafanya mahojiano, labda ni wewe kama hivi umekuja kwangu.
Basi nakushukuru, ngoja tuelekee pale nyumbani tuzungumze na mzee.
Na kwa sababu najua mimi kwa sasa kutokana na jambo hili wengi wananifahamu. Kwa hiyo kuna ndugu zangu, marafiki zangu wanaweza wakanipigia simu tukaongea kindugu, kijamaa. Sasa kwa kufanya mahojiano ni kama hivi umekuja kwangu, tumehojiana, tumezungumza. Lakini yote kwa yote mwenye kuzungumza ukweli wa jambo lenyewe ni baba yake mzazi. Kama mama yake hata kuwepo, kama yupo basi baba atasema.
Lakini wewe unalifahamuje?
Hapana, siwezi kusema chochote. Yeye yupo.
Haya, nakushukuru sana.
Na asante sana, asante sana. Karibu tena.
Haya.
Au baba paroko anaweza kazungumza kwa sababu na yeye ni mtu hapa, ndugu yetu, kiongozi.
Mtazamaji, imekuwa kama bahati sana nikiwa naelekea nyumbani kwa mzee Ogoti. Naona nakutana naye mzee Ogoti.
Ndugu.
Shikamoo.
Marahaba, habari?
Salamu, unaendeleaje mzee wangu?
Tunaendelea vizuri.
Huu mguu unaelekea wapi? Maana mimi ndo nakuja kwako, lakini naona wewe unatoka, unaelekea wapi?
Naelekea sentani kuhemea.
Ah, unaendea kuhemea. Okay.
Familia wamepungukiwa chakula, kwa hiyo naenda kuhemea tena.
Ah, unaenda kwa ajili ya kuhemea. Nikisema turudi kwako nitakuwa nimekuvurugia ratiba kidogo, japo dakika chache.
Kwa dakika chache, kwa kuwa we ni mgeni, mgeni huwa anatembea na baraka.
Nitafurahi sana.
Hiyo, karibu sana.
Basi nitafurahi tukielekea nyumbani kwako mzee Ogoti muda huo.
Karibu sana.
Mtazamaji, nikiwa naelekea nyumbani kwa mzee Ogoti, bahati nzuri nimekutana naye, na kubwa zaidi ambalo limenitoa Mwanza hadi kufika hapa Bukama ni kwa ajili ya kufuatilia taarifa hizi ambazo zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari kwamba Eunice pamoja na mama yake hawako nyumbani, na nikaona kwamba mtu sahihi wa kuweza kuzungumzia hili ni mzee Fabian Julius Ogoti mwenyewe, tofauti na watu wengine ambao pengine wanaweza kawa wanapotosha jambo hili. Kwa hivyo jitihada za kwanza kabisa ni kuzungumza na mzee, halafu jitihada za pili pia itakuwa ni kumtafuta mama Eunice mwenyewe pia na yeye tukijaliwa tuzungumze naye, halafu Matamanio yetu ni kuona kwamba haya ambayo yanazungumzwa pengine yanaisha na familia hii inarudi pamoja tena kwa mustakabali wa jamii, lakini pia huduma nzuri ambayo mtoto Eunice amekuwa akiitoa. Mzee Julius Ogoti, japo kwa ufupi tu tutazungumza wakati tukielekea kwako kuhusiana na japo kwa ufupi tu nini kinaendelea mpaka hivi sasa baada ya taarifa hizi kwamba Eunice mama yake hawako nyumbani.
Naam. Ni kweli kwamba Mama Eunice na Eunice mwenyewe hawako nyumbani, na mpaka sasa hivi bado hatujajua kwamba wako wapi. Sasa bado tunaendelea, tuseme kwamba imetushika na mshangao kidogo. Make Mama Eunice alitoka nyumbani tarehe 9 mwezi wa 5. Sasa toka tarehe 9 mwezi wa 5, leo tarehe 1 mwezi wa 7 hajaonekana. Kwa hiyo ni kweli hawako nyumbani. Niseme mambo mengi yamekwama, make Eunice mwenyewe ndiye muhudumu, japokuwa kabla mama yake hajamtorosha pale nyumbani alibariki maji kama kawaida. Alibariki. Watu wanaendelea kuja ambao hawajajua, wanaendelea kuja. Halafu tena kwa mshangao, kuna watu waliokuja kutoka Nyakato, Mwanza. Kuna muujiza umetokea tena. Mpaka mgonjwa aliyekuwa katika hali mbaya, hali yake imekuwa nzuri kweli. Kwa hiyo kumbe katika eneo letu kumbe ni patakatifu. Kuna faida sana kumbe ukifika na kukanyaga katika ardhi hii.
Mzee Ogoti, wewe ni mhusika mkuu katika familia yako.
Kweli.
Taarifa nyingine zilizotoka huenda zikawa za upotoshaji ama nyingine zikawa sio sahihi. Unaweza ukazungumziaje jambo hili ambalo limesababisha Eunice na mama yake kuondoka nyumbani?
Ni kweli kabisa. Taarifa zilizotoka mengi ni za kuchafua watu na sasa kuchafua familia yetu. Alafu kibaya zaidi ni moja ambaye ni mwanafamilia ambaye anajiita baba mkubwa, ambaye amehusika kabisa katika kuuza maji ya baraka, na maji ya baraka haiuzwi. Sasa baada ya kumgundua na kumzuia asiendelee kuuza maji, uadui ulianzia hapo. Akaanza kuichukia familia yetu. Nasema ana roho mbaya. Ana roho mbaya kwa sababu anachukia ile neema ambayo imepatikana kwangu. Sio mtu mzuri. Tulikuwa tumetafuta sana, hivi ni nani huyu anayehusika? Make watu wanatuma hela, ninalaumiwa mimi. Kumbe anapokea hela anatumia yeye. Nikapata lawama nyingi, nikaa ninalipa madeni ambayo mimi sikuhusika. Sasa baada ya kumgundua, kumbe yeye ndo anauza maji ya baraka, tukazuia. Uadui ukaanzia hapo. Sasa hivi anajisifu kwamba yeye ndo amemtoa Mama Yuni. Yaani mambo ya ajabu sana. Katika neema ambayo imepatikana, huyu mtoto amepitia kwetu, lakini ni mtoto wa watu. Make sio kwamba amesaidia Watanzania tu. Watu ambao wameshapona kwangu wanatoka katika nchi nyingi. Nasema nchi nyingi, kwa mfano Spain, nchi ya Uhispania, kuna mzungu aliyepona. Alikuja amepooza, kutembea hatembei, aliletwa, lakini alitoka amepona. Haya, Tanzania, kuna Mtanzania anaitwa Daudi Ngeleja, mtu wa Tabora, alikuwa haoni, alipona. Ni wengi. Wakenya sasa ndo wameshapona wengi. Kuna mama aliyetoka Machakos alipona, wengi. Haya, kuna Wazimbabwe. Kwa hiyo huyu mtoto, yani kwa hesabu hili ni wamalize sio rahisi sana.
Na japo tu kwa ufupi, bila kuathiri pengine mambo mengine, Unadhani kwa nini Mama Yunis aliamua kutoka nyumbani na mtoto wake?
Naam. Anaweza akawa na sababu, lakini kwenye familia tukukwaruzana. Make siku anatoka aliniambia asubuhi kwamba niende niemee, chakula kimepungua kama ilivyo leo. Nakumbuka tangia siku hiyo toka tarehe 9 leo ndo naenda tena kuemea. Yeye ndo alinishauri kwamba tumepungukiwa chakula, nenda utuletee chakula. Basi kumbe wakati nimetoka akaamua kukusanya vitu akatoka. Hakukuwa na ugomvi, isipokuwa hapo nyuma kabla tulikaa kama familia, yani mimi na watoto wake. Make jumla tumezaa naye watoto 11, ambaye Yuni huyu ni mtoto wa 11. Sasa kuna watoto wake wakubwa wa kike watatu ambao wamefatana, wawili wameshaolewa, sasa hivi ni watu wazima. Make mtoto wetu watatu ana watoto watatu. Mtoto wetu wa pili naye pia ana watoto watatu. Sasa hivi mtoto wetu wa nne naye pia amejifungua, ana mjukuu. Kwa hiyo jumla tunao wajukuu 7. Unaona? Sasa hapo aliulizwa, naomba kama utaweza kunielewa vizuri unisikie katika hili. Ona watu wanaingia na wana mgonjwa. Sasa anapotoka na mtoto kama huyu, kwake inaweza ikawa ni laana kubwa sana. Make watu wanatoka mbali kwa gharama, wanatoka huko kwa imani, kuja kwa imani ili imani yao iweze kuwasaidia. Sasa wanapofika maeneo haya wanamkosa mtoto, kwa kweli yani sio vizuri, inatia uchungu.
Sawa, kuna jambo ulikuwa unaeleza ambao watu walielewe.
Kwa hiyo jambo ambalo nataka niliweke wazi, tulikaa sisi kama familia, yani mimi baba katika familia na mama Yuni na watoto wake,
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
tukaanza kujadili neema hii ambayo imepatikana hapa.
Sawa sawa.
Kwanza tumejenga groto kule kanisani kwa thamani ya hela kubwa, na kipindi hicho watu walikuwa wanakuja wengi. Kwa kweli inapendeza pale. Groto ya pale inapendeza. Mara ya pili tukaanza kukusanya, tukajenga groto hapa, hii hapa nyumbani, nayo inapendeza.
Hii hapa nyumbani.
Lakini pia imetuwezesha kujenga mji. Kama unavyoona hatukuwa na nyumba kama hizi. Lakini kwa neema ya Mungu tunayo nyumba hizi kama unavyoona.
Sawa sawa.
Hii ni kutokana na watu waliokuwa wanatoa shukrani baada ya kupata neema. Mtu anaamua kutoa shukrani, jamani, mimi nimesimama, nitawapa hata matofali 300. Basi inatusaidia katika kujenga mji wetu. Sasa tumejenga na tumefikia hatua hii. Lakini pia katika hili pia nataka niliweke wazi. Tulipoanza kupata kidogo kidogo, mama aliniomba kwamba sina vyombo vya ndani. Yaani hili ni ukweli kabisa, hata mbele ya Mungu, hata Mungu angekaa hapa kunisikiliza. Ni kwamba aliniomba kwamba naomba niwe unanipa zamu wiki ambayo ina siku 7, siku 6 za kufanya kazi, uwe unanipa kusudi niwe ninanunua vyombo vya ndani, ili na wewe siku zingine unanunua vyombo vingine. Nakwambia nilikubali, make mtoto ni wa kwake, mtoto ni wa kwangu, kwa hiyo ni mtoto wetu. Nisingeweza kumzuia, make vitu anavyonunua ni vyetu, ni vya kwetu, kwa ajili ya kutumia sisi na watoto wetu na wageni wetu na watu wote, kama inavyo wageni tunawapata wengi. Nilikubali. Sasa tukawa anatunza wiki siku 6 anatunza, lakini na mimi wiki siku 6 ninatunza. Basi tukaanza kusema sasa, cha kwanza tumwekee huyu mtoto akiba.
ili
Nakumbuka tuliwahi kuwashauri hata kumfungulia akaunti ile ya watoto.
sawa. Nilimshauri kwamba tumfungulie huyu mtoto akaunti ili atakapokuwa anasoma tusiwe na shida, ile akaunti yake itamsomesha. Kwa kweli nilimshauri, lakini hakunielewa. Hakunielewa. Nimemshauri sana, nikaamua sasa, nikamwambia hebu toa wa kwako na mimi tuunganishe, tumfungulie akaunti. Sasa baada ya kukataa, make sikumlazimisha, niliona sasa ile zamu yangu ndo nitoe nimfungulie mtoto akaunti. Kwa bahati nzuri umeniuliza, ninayo hapa. Ndugu yangu, hivi vitu havinunuliwi dukani. Hiyo ni benki ya NBC. Hivi vitu havinunuliwi dukani, huwezi ukapata hivi hivi. Nilimfungulia mtoto katika tawi la NBC, tawi la Tarime, kwa ile zamu hela ambayo nilikuwa ninapata. Hii pia nimefungua benki, hiyo ni TDB. Iko imeungana na posta ya Tarime pale. Nyamisangura Tarime. Kwa kweli hivi nimetumia kutokana na zamu niliyokuwa ninapata. Nikamwambia sasa tuweke akiba kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Basi sasa zamu yake akaanza kuchukua, anawaita ndugu zake, anakutana nao mnadani, ananunua na ficha. Basi haikuleta ugomvi, lakini nilijitahidi kumweka sawa ili anielewe, tuweke maendeleo kwa ajili ya familia yetu na vizazi vijavyo. Nikamshauri tujenge hata duka, we hela unayopata tujenge hata duka kusudi mambo haya yakiisha uwe na pakuweza kushika. Hakunielewa, ndio maana na mimi niliamua kujenga, nilinunua kiwanja. Nimenunua viwanja viwili kwa ile hela ya zamu yangu, make ni hela yetu. Akawa anatunza na mimi natunza za kwangu. Nasema nimejenga nyumba ngapi? 4. Yeye tumeungana katika kujenga nyumba ngapi? 2. Niseme hii na hii. Kwanza tulianzia hii. Halafu cha pili tumejenga hii.
Ndio hii hapa.
Hii goroto nimeijenga kwa zamu yangu. Kwa zamu yangu. Lakini pia nina nyumba ya biashara ya kulala wageni. Sasa nilipopata mhudumu pale, wakati ametoka, ndio yule ndugu yangu huyu anayetuchafua anasema nina wanawake wangapi? Wawili.
Ni mhudumu wa gesti.
Ni mhudumu wa gesti. Sasa amewaunganisha tu kwa lengo la kuchafua. Yaani inaonyesha shetani akaae ndani yake. Ndio maana anaropoka na maneno ambayo sio mazuri. Lakini haingefaa mama Yuni afikie hatua ya kuondoka na Yuni. Kwa kweli alichokifanya, kama atanisikia mahali aliko, ajitahidi arudi kwenye mji wake. Ni aibu. Ni aibu kwenye familia, ni aibu kwenye kanisa, ni aibu kwake hata kwenye familia yao. Mama wa mtoto, mama wa Yuni, kwamba anaenda kupanga nyumba ya kuishi, anaenda kupanga na Yuni, mtoto ambaye amebarikiwa na miujiza yote ambayo imeshafanyika hapa, mama Yuni ameshuhudia. Sasa anaenda kupanga, iwe ni mjini. Siku hizi akina mama wengi wanaenda kwenye vizingani huko, kwenye masuala ya kuuza madagaa, kuuza samaki, mahali ambapo hapafai kwa mtoto ambaye ameshukiwa na Roho Mtakatifu, ambaye mama yetu Bikira Maria anamuongoza. Na kweli matunda tunaona, watu wanakuja kwa imani, watu wanapona baada ya kutumia maji yanayobariki Yuni. Yaani imani yako inakuponya. Baada ya kutumia maji ya mtoto huyu anayobariki kwa vidole vyake, watu wanapona. Ndio maana miujiza mingi watu wanashuhudia. Waarabu wanashuhudia. We fikiria watu waliotoka Saudi Arabia walikuja hapa, na kweli yule bwana aliyepooza alitoka hapa amepona, anapiga push up. Mtu ambaye alikuwa amepooza viungo vimekunjamana alitoka hapa amepona. Waarabu wameshatoka Misri. Mwarabu kuja kuamini masuala ya Bikira Maria. Kwa kweli nasema Mungu ni Mungu wa watu wote. Mungu habagui. Yaani kwa mtu ambaye atanisikia, anisaidie huyu mtoto apatikane, azidi kuwasaidia watu. Aendelee kuwasaidia watu badala ya kumficha. Naamini sasa hivi Mama Yuni atakuwa amemtolea kitambaa. Kitambaa aliyofungwa. Ile kitambaa ina nguvu. Atakapotoa ile kitambaa ili asijulikane. Najua atatumia mbinu nyingi. Ndio maana sasa hivi hata namba zake hazipatikani. Anatumia mitandao mingi sana.
Watu wengi wanatamani kuona huu mgogoro hauendelei katika familia, unaisha. Unapenda kuambiaje kwenye hilo, kuonesha kwamba wewe hautamani kuona mgogoro huu ukiwepo na unatamani kuona kwamba mama anarudi na mtoto anarudi na mnaishi vizuri kama awali kwa ajili ya kuhudumia jamii?
Niseme kwamba mtangazaji, hakukuwa na mgogoro. Isipokuwa aliulizwa na watoto wake kwamba baba amejenga nyumba ngapi? 4. Wewe ukifa sasa hivi tutahesabu kwamba umefungua, hata kaunti hauna. Wewe hela zako unaziweka wapi? Baba tutaenda tugawane hata nyumba zake. Ziko pale sentani zinaonekana. Yako wazi. Sasa walimuuliza, wewe tutashikilia nini hata akaunti hauna? Kama hizi hela unazichimba chini au umezihifadhi sehemu gani? Tuambie. Sisi hapa tuko kwenye familia. Kwanza tulikuwa familia hii, familia moja, mimi Julius na familia yangu. Tukakaa tena, tulikaa usiku, tukaanza kuongea, tukaanza kujadili kwamba upande wa baba tunaona, je, upande wa mama katika siku zake kuanzia mwaka 2022, mwaka 2021 paroko ndo amekusanya kwa ajili ya kujenga goroto. Sasa mwaka 2022 mpaka mwaka huu 2029 23 tumekusanya kwa ajili ya kujenga goroto hii pamoja na kufanya maendeleo ya familia.
23.
Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri hakukuwa na ugomvi. Japokuwa sasa atasema kwamba kulikuwa na ugomvi ili watu wasikie. Lakini pia mimi sina ugomvi na yeye hata siku moja. Ndio maana imekuwa kama desturi yake ndugu yangu. Niseme wazi tu kwamba tumefunga ndoa, nimemuoa mwaka 1995. Lakini tangia 95 ameshatoroka mara 23. Kabisa. Hata mwaka huu mwezi wa 3 alitoroka akaenda Sirari. Nilienda DHL kutuma maji, alijua kwamba kesho yake ndo nitarudi. Niliporudi nikakuta ametoka. Lakini alitoka Sirari akaenda Mwanza, akatoka Mwanza akaenda Geita, akatoka Geita akaenda Katoro. Kule Katoro akakutana na mama ambaye maji ya huyu mtoto ilimsaidia. Walimshauri kama familia, wakanipigia simu. Basi nikamwambia jamani, yeye arudi tu, hakuna shida. Na hakukuwa na shida.
Na sasa hivi unamwambiaje kama anakusikiliza aweze kurudi pamoja?
Kama ananisikiliza, nasema arudi kwenye familia yake. Arudi kwenye familia yake. Ni aibu. Ni aibu. Kwa kuwa mimi nikimwambia jambo analipuuzia. Naomba aambiwe hata na mtu mwingine. Najua atakuwa amemfungia huyu mtoto kwenye mji fulani au ndani ya nyumba. Naamini hawatakuwa wanamtoa mara kwa mara. Na kama anamtoa atakuwa amemtoa hata na kitambaa. Ni aibu. Ajitahidi arudi. Maki hatukuwa na ugomvi.
Okay. Sawa, kuiweka wazi mzee Baba Yunis. Iweke wazi hii, wanao sasa dhani kwamba umeoa na nini, waeleweshe kwamba sasa haiko hivyo, ili wasiendelee kuamini vitu ambavyo sio sahihi.
Mama Yuni ameondoka tarehe 9 mwezi wa 5. Ameondoka tarehe 9 mwezi wa 5. Nikiri kwamba nimeoa mke ninaye na muhudumu. Sasa muhudumu huyu anayetuchafua anajiita baba mkubwa, na kweli mitandao mingi wanamtumia. Sasa hivi amebadilika, yuko upande mwingine, maki anaposhangilia kwamba yeye ndo amemshawishi Mama Yuni mpaka akatoka, si ni aibu? Sasa hivi anaturushia maneno kwamba we huwezi kitu, hadi mke wako mimi ndo nimemshawishi, na sasa hivi ana mtu mwingine. Yani ananitolea maneno ya machafu hayo ili achokoze aone kwamba nina hasira gani. Mimi nasema kwa hili, katika hili mimi sina kinyongo na Mama Yuni, maana hatukuwa na ugomvi. Labda ni aibu tu ilimshika kwa kuwa hakuweka nani katika kufanya shughuli za maendeleo kwa ajili ya familia yake.
Mke uliyeoa yuko wapi?
Min Stella ni kanyo. Basi yuko huko. Yupo.
Mama Stella.
Mama Stella.
Na Stella ni mwanao?
Stella anakuwa mwanangu kwa kuwa amezaliwa na mke wangu. Ndiye huyu.
Aha. Sawa sawa. Karibu Mama Stella.
Asante.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Joyce Richard Werema.
Joyce Richard Welema au Mama Stella?
Au Mama Stella.
Ndiye mke wa pili wa mzee Ogoti. Aha. Tunaona mke mkubwa ameondoka. Umejisikiaje kama mke wa pili, mke mdogo?
Sijajisikia vizuri kwa sababu ameondoka, ameacha familia inamtamani afu lakini sikumkuta.
Hata kumuona hakumkuta.
Au ulikuja ukakuta ishaondoka? Aha. Kwa hivyo sasa hivi una jukumu angalau kwa muda huu kuangalia mpaka na familia yake.
Nina jukumu la familia.
Kama anakutazama unamwambiaje?
Namuombea tu arudi, akae na familia yake. Kama ni maisha, maisha yapo tu. Sisi ni wapitaji hapa duniani.
Tunafahamu kwamba kwa tamaduni za hapa Mara si ajabu mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Ndio.
Si ni kweli kabisa?
Ndio.
Na mko tayari kuishi pamoja bila migogoro yoyote, wewe na mke mkubwa?
Ndio, tena nitamheshimu.
Utamheshimu kabisa. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, basi nikushukuru sana.
Asante.
Haya.
Sasa unaona.
Ndiyo mzee wangu.
Ni kwamba mimi sina ugomvi na Mama Yuni kabisa, na hakuna ugomvi. Hata nimuite mtoto wake Ellen, hebu njoo usikie, hakukuwa na ugomvi, ameondoka.
Huyu mtoto wa Mama Eunice.
Huyu ni mkubwa wake Yuni. Labda unaitwa nani?
Anaitwa nani?
Si usemi kwa
Angel.
Anaitwa Angel. Sawa. Mama walikuwa na ugomvi na baba?
Enjo kwa maana Ellen.
Usiogope.
Hakuna.
Hawakuwa na ugomvi.
Haya, Tina na wewe njoo.
Unamwambiaje mama kama anakusikia? Unamwambiaje mama?
Oduogi.
Arudi.
Arudi. Haya. Wewe unaitwa nani?
Huyu ndiye Tina
Tina.
Tina.
Yuni anamfuatia.
Baba walikuwa na ugomvi na mama? Hawakugombana? Unamwambiaje mama sasa hivi?
Atarudi.
Atarudi? Haya, asante. Anamaanisha arudi.
Sasa hao sijawafundisha kitu.
Sawa, watoto pia wanatamani mama arudi.
Sijawafundisha. Huyu ni kijana wa, ni mtoto wa ndugu yake, mtoto wa kaka yake Mama Yuni.
Okay.
Sime, njoo hapa.
Kwa hiyo ni mtoto wa kaka yake Mama Yuni. Una miaka mingapi bwana?
Kabisa.
Na miaka 17.
Una miaka 17. Eti mama alikuwa na ugomvi na baba?
Hapana, hawakuwa na ugomvi.
Hawakuwa na ugomvi wote. Kama anakutazama hivi sasa unamwambiaje?
Mi namshauri arudi tu.
Unadhani nini kisababisha akaondoka?
Kilichosababisha akaondoka, mi sijui sababu ya yeye kuondoka. Hata mimi niko kwenye mshangao kwa nini ameondoka. Mi nilikuwa nashauri tu bora arudi.
Ye ni shangazi yako? Ni shangazi. Au ameondoka kwa sababu alihisi baba na mke mwingine, hakuwa tayari kuwa na wake wawili kwenye ndoa?
Kipindi anaondoka wanawake hawakuwepo.
Aliondoka hata mzee Ogoti hajaoa.
Alikuwa bado.
Kwa hiyo baada ya kumbe mama Yunis kuondoka ndo mzee Ogoti akaoa. Haya, sawa.
Sasa unaona ukweli uko wazi.
Sasa mzee Ogoti, mbona ulifanya haraka sana mzee? Si ungevumilia hata miezi mitatu kidogo?
Unaona hawa watoto ukivumilia miezi mitatu kama hawali hivi wataishi? Hawezi kuishi. Alafu mimi ni mlemavu wa jicho. Jicho moja ilishatolewa na wazungu wakaniwekea. Siwezi kukaa kwenye mafiga, moshi unaingia jichoni. Siwezi kupika. Sasa kama ni hivi, nani angewapikia? Na wakati huo anaondoka, binti wake huyu aliyetoka hapa alikuwa na mimba na nyuma yake akajifungua. Sasa hivi ni mzazi, ametuletea mjukuu ambaye angemsaidia katika wakati wake wa uzazi.
Sawa.
Ndio maana imekuwa hivyo.
Sawa. Baadhi ya tamaduni nimejaribu kuzipitia. Mimi nazifahamu kwa sababu mimi nimekaa katika ukanda huu, nimezaliwa katika ukanda huu, nafahamu. Tunafahamu kwamba baba anapooa mke wa pili, ile nyumba ya mke wa kwanza huwa inaheshimiwa kwamba ni nyumba ya mke wa kwanza. Nadhani ndivyo itakavyokuwa kwamba hii ni nyumba ya mama Yunis.
Ni kweli.
Na ikitokea amerudi, basi huyu mke mdogo itabidi yeye ahamie sehemu nyingine.
Inawezekana.
Okay.
Ndivyo itakavyokuwa.
Ndivyo itakavyokuwa.
Mimi nafikiri
Hapa anakaa kwa muda
hapa yuko kwa muda.
kusaidia watoto hawa.
Ni kaimu. Nafikiri amekaimu.
Amekaimu.
Nafikiri hata kwenye Biblia, taifa teule, taifa takatifu, taifa la Mungu, Israeli, ni Yakobo mwana wa Isaka, Isaka mwana wa Ibrahimu. Isaka alioa wake wane.
Sawa.
Na wafahamu kwa majina. Mke mkubwa anaitwa Lea binti Labani. Mke wa pili anaitwa Raheli binti Labani. Lakini Lea alileta Suria akampa mme wake. Huyo ni mke wa tatu anaitwa Bilha. Raheli naye pia alimletea mme wake mjakazi wake anaitwa Milka. Hao ndio waliozaa watoto 12 wa kiume, na ndio taifa la Mungu Israeli. Ni ndoa ya wake wangapi? Wane. Na ndio taifa takatifu, taifa la Mungu. Babu yetu Ibrahimu, ukisoma Mwanzo 25 mstari wa kwanza, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Alimzaa Zimrani na Yokshani. Ni mke wangapi?
Watatu.
Lakini Ibrahimu ni baba wa imani aliyeongozwa na Mungu. Alioa wake wangapi? Watatu. Kwa hiyo swala la kuoa na kuolewa, tunaenda kumwabudu Mungu katika roho, sio kimwili. Tulishahukumiwa kutokana na mababu zetu, babu yetu Adamu na Hawa. Baada ya shetani kumzungukia Hawa, akamshawishi Hawa, Hawa akala lile tunda, Hawa akamshawishi Adamu akala. Tukaingia katika dhambi kutokana na Hawa, babu zetu Hawa. Lakini pia katika Biblia kuna mtu anaitwa Samsoni. Samsoni naye pia shetani alimuingilia mke wake ambaye alikuwa anaitwa Delila. Kwa nini shetani anaenda tena upande wa pili? Kwa nini shetani anawatumia Hawa? Sitaki kuingia sana katika Biblia. Maana Bwana wetu Yesu Kristu aliwachagua mitume 12, wote walikuwa ni wa kiume. Kwani kipindi hicho wanawake hawakuwepo? Walikuwepo.
Shetani anawajaribu sana wanawake.
Sasa kwa nini shetani anawatumia watu hawa?
Hili ni jaribu pia kwenye huduma hii.
Hili ni jaribu pia. Kwa hiyo hakuna kazi njema ambayo inapita bila kuwa na changamoto. Na hesabu hili pia kama ni changamoto katika familia. Mimi ni muombe Mama Yuni endapo atanisikia. Nasema kwa roho yangu, kwa moyo wangu. Ni aibu kukaa katika nyumba ya kupanga wakati ana nyumba nzuri kama hii. Ndugu yangu, tulikuwa na maisha mabaya, wewe fikiria hiyo nyumba. Tulikuwa zilikuwa nyumba mbili za aina hii.
Zilikuwa nyumba mbili za aina hii.
Moja ilikuwa hapa hapa alipotokewa hapa.
Hapa.
Hii ilikuwa inatumiwa na watoto wangu. Ni aibu kama tuna nyumba nzuri kama hii. Alafu na anaenda kwenye upangaji, anaenda kupanga. Yohana, njoo, huyu ni kijana wangu. Namaanisha kijana
Leta na machungwa bana tule, mbona unarudisha?
wa mdogo wangu.
Sasa aseme make yeye tunaye kila mara.
Save my life.
Kama alishawahi kusikia ugomvi.
Huyu kijana mkubwa hata tukimuonesha. Na ndevu tayari ushaoa bana.
Bado sijaoa.
Uoe sasa.
Karibia tuletee mkamwana huyu.
Bwana wewe ni mkubwa sasa.
Ndio.
Una zaidi ya miaka 18.
Ndio.
Ya, kama kungekuwa na changamoto kati ya mama na baba naamini ungeitambua. Je, ilikuwepo?
Wakati mama aondoka sikuona changamoto yoyote. Maana alimwambia baba kwamba aende akaemee. Sawa, sasa baba ameondoka na yeye mama akatoka. Kwa hiyo yani aliomba kwamba aende akaemee, chakula kimeisha ndani. Kwa hiyo sikuona kama kulikuwa na mtafaruku wowote ambao ulikuwepo.
Kwa haraka haraka hapa nilichojifunza mimi ni swala pia la sadaka hii inayopatikana kwa mtoto Eunice, kwamba anayopokea baba katika wiki mbili za mwezi zinaonekana zinafanya nini, anayopokea mama kwa wiki mbili kwa mwezi hazionekani zinafanya nini. Na hisi ni mambo ya kiuchumi pia yamesababisha haya yote. Ni kweli?
Sidhani kama itakuwa ni hivyo. Sina uhakika sana.
Lakini mlikaa kikao cha familia
Tumeshawahi kukaa mara nyingi nyingi tunaongea maswala.
mkiuliza kwamba yeye sadaka anayopokea inafanya kazi gani?
Ya sasa alikuwa tukiuliza, unajua mama anapojibu inakuwa ni tofauti na vile ambavyo unakuta ameulizwa maswali na mzee. Kwa hiyo kuna utofauti ambao unakuwepo. Ni hivyo.
Sawa, kama anakutazama ungependa kumwambia nini? Sasa nyie ni wakubwa, wazee hawa ni wakubwa, wamekuwa kwenye ndoa tangu mwaka 95. Si vyema kutengana sasa kwa manufaa ya watoto, lakini pia kubwa zaidi huduma ya Eunice inaweza ikayumba.
Ndio.
Una nini cha kumwambia ama kuwaambia wazazi wote kwa pamoja?
Cha kuambia wazazi kwa pamoja, sana sana nimwambie mama kwanza, kwa sababu ametoka tu na mtoto na nini. Sasa nilikuwa ninaomba kama inawezekana, kama anisikia, angeweza kurudi. Umeona? Kaweza kurudi wakakaa chini wakazungumza, kwa sababu ni masuala yanayozungumzika. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuzungumzika, si ndio? Kwa hiyo arudi, wakae chini wazungumze, wawekane sawa, mambo yaendelee vizuri.
Na baba,
Baba pia naomba mama kama akitokea amerudi sasa asitumie hasira, wakae chini wazungumze, weke mambo sawa, waelewane tu kama mwanzo ilivyokuwa.
familia imeongezeka sasa, unaye mama mdogo, unamshauri nini kwenye hili?
Mama mdogo namshauri tu yawe aendelee kutulia, aendelee kuwepo. Kwa hiyo ni masuala ya kuzungumzika, hakuna ambacho hakizungumziki. Kwa hiyo watazungumza, wataweka mambo sawa, wataelewana vizuri.
Shukrani. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Yohana nani?
Halo, una volume kubwa.
Naitwa Yohana Samueli Fabiani.
Mwambie Fabi atoe mbuzi hao.
Basi kila la heri.
Asante sana.
Haya mtazamaji, naamini umeweza kusikia. Tumemsikia baba Eunice, mkewe mdogo na watoto pia.
Watoe mbuzi.
Ndio mzee Ogoti, tumalize sasa.
Ndio.
Neno gani unapenda kutuambia kuhusiana na huduma? Eunice aliacha amebariki maji kiasi gani? Yanaweza kutumika ndani ya muda gani?
Inategemea na wingi wa watu wanavyokuja. Maana kwenye mitandao watu wengine sasa hivi hawaji. Lakini maji yapo. Bora tutaenda pale tuangalie na we ushuhudie uyaone.
Yako kwenye goroto?
Yako kwenye goroto humu.
Aha, sawa. Kwamba yanaweza yapo yanaweza kukata wiki mbili eh?
Wiki mbili sidhani.
Labda wiki moja hivi.
Kulingana na wingi wa watu wanavyokuja, wiki mbili haiwezi. Hapa ndio mahali penyewe.
Aha. Kumbe amebaki.
Maji yaliyobaki ni haya.
Aliacha amebariki haya.
Alibariki haya na mengine yalikuwa hapa.
Mengine alikuwa humu ndo yanaelekea kuisha.
Yameshatumika.
Kwa hiyo imebaki kama nusu diaba.
Yamebaki kama nusu diaba. Hata na humu pia yamebaki kama robo.
Humu na yenyewe kuna yapo kama robo.
Kwa hiyo tunaendelea tu kuyahifadhi, lakini yamebaki kiasi.
Okay. Yeah.
Kuna waliokuja kutoka Moshi. Waliokuja kutoka Moshi tutawapa, lakini bado yatabaki kidogo. Kumbe hapo humo ndo walimo tokewa, alitokewa hapo. Kwa hiyo ni hapa. Pale ni sehemu ya ibada, sehemu ya sala. Sala zetu tunafanya hapo kuwaombea watu. Basi mtu akiingia tunampa mshumaa. Anawasha mshumaa, anafanya maombi. Hivi ni vitu ambavyo watu wameshapona wakaviacha.
Wakaviacha.
Sasa thamani kama hii, Kama kweli mtu anapona tu kwa maji, baada ya kutumia maji unakuta mtu amepona. Alafu unakimbia na mtoto unaenda mahali ambako haijulikani, inakuwa si vema, inakuwa si vema. Make badala ya kuona kwamba ni shujaa ametoka na mtoto, bora angeangalia ushujaa wake uko wapi. Make wanaokuja watu wanatoka mbali. Kwa mfano huyo ndugu yetu huyo aliyevaa rosari ametoka mbali kwa imani, amefika hapa. Mzee wangu umetoka sehemu gani? Babati. We na sauti kubwa.
Ni mbali, haina shida, endelea.
Ametoka Babati, amekuja hapa, ametumia gharama. Sasa anapofika amuoni mtoto. Unajua mtu akifika akamuona huyu mtoto anajisikia vizuri. Sasa anapofika hapa halafu anakosa kumuona mtoto, ile imani inapungua tena. Kwa bahati nzuri maji yaliyobariki yapo, na maji hayo ndio yanawasaidia watu. Make tumeona kuna maono yametokea hapa wakati mtoto alikuwa ameshatoka. Nasema kuna watu waliotoka parokia Nyakato Mwanza, walikuja na mgonjwa ambaye alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, lakini ametoka hapa anatembea, anafanya mazoezi peke yake baada ya kutumia haya maji. Kumbe kwa imani inawezekana.
Inawezekana.
Nasema kwa kurudia, kama kuna mtu ana mpango wa kuja, ajitahidi azuie kidogo, kusudi tujitahidi kumwomba huyu mama arudi na mtoto, huduma hii iendelee kwa watu ambao wana shida.
Arudi na mtoto.
Watu wanakuja kutoka Kongo kule Katanga, kutoka Kivu. Kuna wengine wamenipigia simu kutoka Ujerumani, wana mpango wa kuja wiki ijayo. Sasa mama asifanye hasira bila sababu, make hatukuzozana wala hatukukwaruzana.
Sawa.
Ilikuwa ni maswali ambayo alikuwa anaulizwa na watoto wake.
Sawa.
Mbona kwa upande wako hauonekani? Unayaficha wapi wakati ni ya familia? Anaweza akajitokeza akasema mambo ambayo sio. Naamini umesikia watoto wake wanavyosema. Kama kungekuwa na mapigano, kupigana, kukwaruzana, wangesema huyo Yohane ni mtu mzima sasa hivi.
Sawa mzee Ogoti.
Unaona.
Basi mzee Ogoti, mimi ni kushukuru na kwa haya ufafanuzi uliotoa, nishukuru sana. Nilikutana na wewe ukielekea kuhemea, sasa nikuache ukahemee.
Kitu ambacho naomba niseme ni hawa wanaotoa maneno, badala ya kuja mpaka hapa wanamuoji yule mzee. Huyo mzee yuko upande mwingine, anaposema kwamba yeye ndo amemshawishi Mama Yuni kutoka, kama sio roho ya kishetani, ni roho gani hiyo? Unamtoa mtu kwenye mji wake hivi, anaenda kuhangaika na mtoto wa watu, mtoto aliye na Roho Takatifu. Mtoto mdogo ambaye huwezi eti ukamfundisha kwamba ufanye hivi. Yaani yule mtoto ameshukiwa na Roho Mtakatifu, anaongea na mama yetu Bikira Maria. Wakati wa maombi saa zingine tunaogopa, lakini tunaamini ni mtoto wetu kwa kuwa tulimzaa sisi. Sasa anapoenda sehemu nyingine, anaenda kuanzisha huduma nyingine, labda kama ataanzisha huduma huko, wakati alitokewa hapa. Sasa ni vibaya, ajitahidi. Tumeshakuwa wazee. Mimi nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1967. Nimeshakuwa mzee, nimekula chumvi nyingi hapa kabisa. Sasa katika umri huu maneno ya kugombana, kukashifiana sio vizuri. Na hata yeye asifikiri kwamba bado ni msichana. Mambo ya kuvaa mavazi ambayo hayastahili sio vizuri. Kusuka nywele kwa mtu kama yule sio vizuri. Anafaa avae mavazi ya heshima, ya star. Kwa hiyo mi ningemuomba tu kwa moyo mweupe, hakuna ugomvi. Kwa nini sasa arukeruke na mtoto? Make kuna wengine upande wa pili wakishamuona mtoto Kwamba huyu ndiye alikuwa na uwezo huo, wanaweza wakamjaribisha, wakamdhuru. Sasa ndo itakuwa vibaya sana, watu wataumia wengi. Kwa hiyo ajitahidi aokoe roho za watu walio na imani.
Sawa sawa. Sawa mzee Ogoti, nikushukuru sana na nikuahidi kwamba tutafurahi kusikia Mama Yunis amerejea hapa nyumbani pamoja na Yunis, na tukipata taarifa hizo njema tutarudi tena kwa ajili ya kuwajuza watazamaji wetu. Ya, lakini pia kitu kingine nifikishe ujumbe, watazamaji wetu wa BMG wanaendelea kusisitiza kwa wale ambao waliwahi kutuma pesa basi na wako mbali hawajajaliwa kufika hapa, ni vyema ukawakumbuka na kuwatumia maji.
Kitu ambacho ningekuomba katika hili, wajitahidi kunitumia anwani zao, make kuna wengine walituma hela kwenye akaunti ya huyu mtu mwingine.
Yes.
Kwa hiyo unakuta ninabeba msalaba usio wangu.
Sawa.
Naomba huyo anayesema kwamba alishatuma hela atume na namba yake, make sasa hivi niko makini.
Sawa, nitakusaidia kukusanya majina yao.
Majina yao.
Yeah.
Akishatuma ninaingia pale. Yaani mtu akituma hela tu.
Sawa. Sawa.
Yaani sitaki mtu apoteze imani.
Sawa. Kwa wale ambao wanawasiliana na mimi, nitamsaidia mzee Ogoti kukusanya anwani zao, halafu nitampa mzee Ogoti ili basi kila mtu apate stahiki yake. Mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na mzee Julius Fabian Ogoti pamoja na familia yake kuhusiana na jambo hili ambalo limekuwa la kusikitisha, Mama Yunis pamoja na Yunis kuondoka hapa nyumbani. Jitihada za BMG kuendelea kuwatafuta pia Mama Yunis zinaendelea, na tukifanikiwa kumpata hata kwa njia ya simu basi tutazungumza naye na nitakufikishia updates hizo mtazamaji. Nikushukuru sana, naitwa GB Pazo kutoka BMG Online TV.